Huwezi kulipa wema ambao mzazi wako amekufanyia hata siku moja. Mjengee maghorofa mji mzima, mnunulie mahelikopta, hujamlipa bado ihsani ambazo amefanya. Walidaka huma sababu fi wujudika walaula huma lama kunta mawjudi waqad taiba fi tarbiyatika taban kathira fa ummuka hamalatka fi batniha 9 ashhur. Waweza kumlipa mama wewe? Mama ambaye amekubeba kwenye tumbo lake miezi 9, miezi 9 ambayo ni miezi, ni wakati wa tabu na dhiki, watu wamelala, yeye ndiyo ujauzito unamhangaisha. Wakati mwingine anakula mchele mbichi kabisa, haijatosha, wengine wanakula mpaka madongo. Tena utacheka, unamkuta ahli wako anahangaika huku, unatafuta nini? Ah, niachie, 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 niachie. Ukikaa pembeni, kumbe anatafuta udongo kwenye ukuta, unuse unuse tu ndio raha yake. Wengine wanakula mpaka mkaa. Mkaa sio kwa unaliwa, ni kwa ugumu wa hali ambayo mama anayo. Atazaa kwa tabu, atalea mtoto. Sisi ndio mababa tunajijua. Angalia mama mpaka saa 8 abembeleza mtoto, mimi na wewe tumelala tena, takoroma kama jenereta kabisa, hatuna habari kwa mtoto analia. Najiulize wewe, lini mtoto amelia saa 8 za usiku ukaacha usingizi ukaanza kubembeleza? Hali nzito ndugu yangu wa Kiislamu. Lakini leo kijana anakuwa aitwa sharobaro, ameshajua kuvaa, ana mnyororo wa shingo, anasimama na mama yake anamjibu anavyotaka yeye. Wallahi maisha yako hayana salama kabisa. Leo mtoto wa kike ameshajua kuvaa, akapita mjini, akasimamishwa, akaambiwa mashallah mashallah, anajiona sawa sawa yeye na mamake mzazi. Kwa nini? Naye aitwa na wanaume, asimamishwa na wanaume, wakamsifu. Sasa na yeye anajiona sasa kwenye nyumba mama yake iko chini, yeye ndio mwenye nyumba, hajui kuaga, na siku akithubutu kuaga akiambiwa kuna ruhusa ya kutoka, subhanallah, nyumba itakaribia kupasuka. Ikhwan fillah, wazee ni watu muhimu sana. Lazima tuwahenzi wazee wetu, lazima pia tuwachunge wazee wetu, hata kama wako mbele ya haki tuwakumbuke kwa dua. Wamepata tabu nyingi kwetu sisi, na tufahamu ya kwamba radhi za Allah ziko pamoja na radhi zao. Ukimfurahisha mzee, wallahi umemfurahisha Mwenyezi Mungu. Na wazee wetu wanafurahishwa kwa vitu vidogo. Hebu fanya mazoea, ukienda sio lazima upeleke vitu vikubwa, nenda kwa mujibu wa uwezo wako, mpelekee mzee mbatata, mpelekee chochote. Anajua uwezo wako, mzee anafurahi. Akifurahi maisha yako yananyooka, mabalaa yanakuondokea. Lakini kuna wazee wana watoto wanalia, bora wasingezaa. Kwa tunavyoishi nao hatuwahudumikii. Leo tumebadilisha mawazo kabisa na wake, mpaka mzee wako unasimama sa mbele za watu unaambia, wewe mama si mwanga tu, wewe mama si mchawi. Kumbuka siku ya kwenda kusimamishwa kwa Mwenyezi Mungu. Wana haki zao, wana nafasi yao, na wengine wanaficha wazee wao, wakija hata wageni wanashinda kusema kwa mimi na baba na mama waishi humu. Anaonea wazee wake aibu. Wewe wajakonea aibu, walikulea mpaka ukawa mheshimiwa, ukawa na hadhi. Ikhwan fillah. Lakini insha Allah taala, ndugu zangu wa Kiislamu, tutajifunza mengi kupitia hutuba hii, na tufahamu ya kwamba tuna wajibu mkubwa. Na wallahi thumma wallahi, wallahi thumma wallahi, lolote unalomfanyia mzee wako utafanyiwa na wewe. Albiru la yabla wa dhanbu la yunsa wadayanu la yamut. Chochote kama umefanya kheri kwa mzee wako, na wewe utafanyiwa kheri. Si wewe ndio mzee wako anakutuma, unampandishia sauti, unamkoromea, wewe utapigwa kabisa na wanao. Mungu akunusuru na ubadilike tabia. Leo mtoto wa kike anasema na mamake, anamwekea mkono, anasimamia vidole vyake, anamshushua mama yake mzazi. Wa kwako wewe watakupiga, wa kwako atakufanyia zaidi. Albiru la yabla, wema hauozi, wa dhambu la yunsa, lakini ubaya pia hauozi, wadayanu la yamtu, hausauliki.
Imal mashita kama tadini tudana, tenda unavyotenda ndivyo utakavyolipwa insha Allahu taala. Akituwezesha Mwenyezi Mungu, hutuba ijayo panapo majaliwa tutakuja kumwangalia kijana, khatma ya kijana ambaye aliamua tu kumuua mama yake. Nini Mungu alifanya? Mungu alikaa tu? Mungu aliachia na anasema biizzati wa jalali la ansurannaka walau baada hin, kwa nguvu zangu na utukufu wangu nitakunusuru uliyedhulumiwa. Inshallah, njoni katika hutuba ijayo tuangalie khatma ya kijana ambaye kamuua mama yake.
Usinitupe wanangu, shikeni wangu wasia. Musinitupe wanangu, shikeni.